Kuna hii story guys, ilinipea wasiwasi mimi kama mama and a mom of a girl. Hii story ilinipea wasiwasi, yani hadi nikashindwa dunia inaelekea wapi. Let me tell you, if wewe ni mama na uko na watoto bwana, jaribu juu chini how you can protect your kids, because hizi siku zenye tuko ni nyakati zingine very weird, na hizi vitu zinafanyika kwa mitandao hivi na the government wako very silent. Pale kwa TikTok kuna jamaa anaitwa Musa, sijui mwingine Msudanese anaitwa nani. Hao majamaa wamefanya video ana, like kwa public wakapost wakiexpress venye wako attracted na watoto wa CBC, wasichana wadogo, yaani tusichana tudogo tudogo, wanasema tumeiva. Unaona, wanasema venye wako attracted na tusichana tudogo tudogo twa CBC. Unaona, minus minor minor. Na hao vijana wako wana walk free as if government haiko kwa mitandao na as if hakuna government officials wamefikiwa na hizi story. Okay? Kuna hii story ilifanyika pale Embakasi, a girl called Mumbe. Mumbe ni kasichana ka 13 years guys. Na kitu Mumbe alifanyiwa saa hii ni kitu yenye sioni kama serikali wanafaa kunyamazia the moment wana notice mtu kwamba ako interested in small girls. Because Mumbe alikuwa tu katoto kadogo, a kid with dreams, a kid mwenye ako very innocent, akili yake ilikuwa imejaa tu kucheza na kuenda shule kucheza, nothing else. Mumbe akatoka kwa akaenda kucheza. The next thing alipatikana ametupwa karibu na kituo cha polisi, yaani pale Embakasi ametupwa kwa kamsitu. Mumbe amefanyiwa nini? Amenyongwa, wamegrape haka katoto, wamekafanyia all the unthinkable things, mtoto wa 13 years, na wameua. Wananajisi mtoto, mwisho wanamuua na kunyongwa. Miguu zake like alikuwa anawekwa ni kama alikuwa anajaribu kumweka miguu hivi 180, like ile kujaribu kuforce like waingize waingie like wapenetrate, so alikuwa anaekanishwa miguu hivi and iko open and hapa katikati like miguu huku hivi kwa mapaja iko like sijui niseme imeachana, imevunjwa vunjwa ama niseme nini. Mumbe alikufa a very painful death and may she get justice. I pray that katapata justice ako kasichana. Na anapitia mambo kama hayo in a society ambapo saa hii watu wamepewa freedom kwa social media pale TikTok, wanatoka wanajiexpress venye wanapenda tutoto tudogo, venye wako attracted, sijui venye tutoto twa CBC ni turembo and all that. Government haifanyi anything. Imefika mahali like hata ukiwa na mtoto msichana like hata una feel uko scared every time because you are like, is my daughter safe? Is my daughter okay? Sasa hata kutuma mtoto msichana kwa duka inaogopesha. Yeah, as a mother kuambia mtoto enda kwa duka hata mchana inaogopesha. As a mother imefika mahali we trust no one. No one. Ni watoto tutafungia kwa nyumba ama ni serikali inafaa iact on that guys? Tutaomboleza kifo kama hizi lini za watoto kama Mumbe, very innocent girl mwenye alikuwa na dreams but juu ya kimwanaume kimejiachilia hapo, life yake ikakatizwa short in a painful way yenye hata kuongelea ama kufikiria ni painful, traumatizing. Tutaongelea hizi makifo hadi lini za watoto guys kufanyiwa, because Mumbe is not the first one. Na tuko in a society ambapo mtu akishikwa ati you are not supposed kuua mtu. Juzi nimeona another story ambapo mwizi alikuwa anachomwa. Na huyu mwizi alikuwa anachoma kwa nini? Huyu mwizi alikuwa anachoma because in that area kumekuwa na wizi sana, and hii wizi ilifanya a pregnant woman was going to work and akakutana na hao wezi na walimdungadunga visu hadi kwa tumbo na akakufa. A pregnant woman akakufa juu ya wezi. Wakamnyang'anya kila kitu na wakaua a pregnant woman. 7 months pregnant woman wakamuua na hadi wakamuulia mtoto because walimdungadunga hadi wapi? Hadi tumbo. And the same area wakashika mwizi the following day na wakamchoma.
Na nikaona kwa social media watu wanaanza debate ati oh, hufai kuchoma mtu, that one was a sin, sijui nini. Hadi unashindwa watu mnatakanga aje? Mnatakanga aje? Hii ndio society tunaishi guys. Mahali iko saa hii, imagine mtu anaua na akishikwa au afanyiwe the same thing ameishi kufanyia watu, you people ndo mnamtetea. Tukienda nchi zingine tuangalie kama Saudi Arabia, mtu akirape, whether umerape mtoto, umerape bibi yako, umerape mtu mzima, punishment inakuanga nini? Kukatwa shingo. Pakistani kunyongwa. Nchi zingine huko ukienda, rapist ananyongwa, anakata shingo. Ukifika in Africa ama hata niseme Kenya yenye najua, wanaanzanga oh, what was she wearing, what time, sijui oh, sijui nini. Like mnajaribu sana kupaka makeup the acts ambazo zinafanywa na these people. Utasikia mtoto ameshikwa akagrapiwa ati oh, alikuwa ametumwa usiku, alikuwa amefanywa ati sijui siku hizi wazazi wanavalisha watoto manguo zao mbaya mbaya, sijui wanavalisha watoto manguo zao kuwa expose sana. Like kwa nini tunajaribu kutetea these people instead of standing with victims? Kwa nini hata our Kenyan government wasiweke the same rule kama nchi zingine? If wewe umenajisi mtoto bwana, uliwa, what are you waiting for? Mtoto mdogo unashika, una rape, unaua. Kwa nini unashikwa ati ukafungiwa uchunguzi ufanywe? Kwa nini usishikwe and uende ufinyafinywe somewhere ukubali ukweli? Ukishakubali wewe hangiwa tu, malizwa, uliwa tu hivyo na hiyo ishe hivyo. Why? Hizi sheria zinafaa zikuwe guys. Hizi sheria zinafaa zikuwe ndo at least nchi yetu to feel like watu wako safe. To feel like our girls, our daughters wako safe. Imefika mahali hata ati sahi for example nipate mtu amefanyia msichana wangu kitu and then niende na hasira maybe nimfanyie, nimdunge, nimuue, ni mimi nitabaki kufungwa ati nimekuwa muuaji. It's so sad guys. Ni uchungu. Whatever Mumbe went through si kitu inafaa kufanyikia mtoto na si kitu inafaa kufanyikia anyone. It's so sad. Manzi tu ukiomba ombea tu familia hiyo kwanza, mamake yako katoto guys. Tumwombee sana, tumwombee sana. Na if wewe unaniwatch na uko na hiyo tabia ya kuuliza oh, what was she wearing, what time, where was she going, ilikuwa so late, sijui kama ni mtu mwenye unajaribu kuvictimize ati ukisikia mtu amerapiwa sijui unajaribu kuongeza kuuliza hizo maswali bwana, machua hapa. Jaribu tu hiyo akili yako ikomae in Jesus name because no. Huwezi niambia tunafika hapo mahali oh, sijui alikuwa amevaa nini na already mtu ashauliwa. Innocent kid. Lazima tukuwe na wanaume na ambao ni wanaume. These men should man up in the society. They should man up to an extent of kama we ni mwanaume na umepatana na katoto ka mtu pale, hata kama ni kasichana, protect that kid hadi afike kwao. Si tukipatana na mtoto pale ako peke yake ati wewe una take all advantage of that kid in the process out of your selfish nonsense. The moment munaenda munajiforce kwa katoto hivyo unamwaga, Na unakaua, does it mean hautawahi bao kwa maisha yako yote? Tuseme tu tamaa za kimwili zako zimekuishia hapo. Is that it? Kwa society tunafaa tukue na men wenye wako kuwa na roho ya utu kama mwanaume. Kuwa na roho ya utu like hata kama wewe ni mwanaume but wewe si mzazi, kuwa na roho ya mzazi. Mtoto kama Mumbe guys, sio kitu imenipea wasiwasi mimi kama mama of girl bwana, I feel na kuongopa. Na imagine kuna watu wenye kama Saudi Arabia, watu wako Uarabuni wanawake, watoto wao teens wako Kenya, and then unaona news kama hii, you will be like oh, wangu akwaje? Every time utakuanga stressed, every time, every time uko stressed because unajiuliza hey, wangu akuaje, wangu sijui, uko stressed every time, every time. So bwana, if ni mwanaume bwana, I protect girl child. Bwana, hata kama mtoto si wako, protect that kid tafadhali. Wacheni kutuulia watoto. Wacheni kutuulia watoto. Wacheni kuact so inhuman to small kids. Hawa watoto wanahitaji protection, hawahitaji kunajisiwa na kuuliwa kama wanyama. Please men, hata kama unakunywa nini, bangi, whatever you are taking, please protect the soul of small girls, protect small kids, hata kama si wako. Sometimes mtoto anaweza cheza hata aende apotelee mahali. Ukimpata tu mupeleke hadi kwao, usiende pale unatake. Justice for Mumbe guys, justice for Mumbe.